Mimi natamani nifahamu kwa upande wako vitu vyako ambavyo mara nyingi sana unatuonyesha ni reality ya maisha ya Uswahilini street kabisa, yani watu ambao wamevurugwa na nini, una act hivyo hivi. Unafanyaga research kwenye mitaa mbalimbali ama tayari imeshakuja ni kitu ambacho wewe unakitambua na unafahamu jamii inahitaji kitu gani?
Cha kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu na baraka zake alizonipa, kwa sababu mimi nimekulia katika karia hiyo. Unajua mimi sijawahi kukaaga ushuani katika mazingira yangu, unajua eh? Mimi ndo yule ambaye jelo langu buku lako afu tunaishi wote. Namaanisha wewe kipato chako kikubwa, mimi na kidogo, alafu tutapambana wote, unajua. Kwa hiyo mimi mitaa nilokulia, mimi nimekulia Kinondoni, unajua tu Mwananyamala, Tutandale, unajua hiyo around hiyo, sawa. Kwa hiyo vijana wengi ambao wanaokuwa nao wote tupo katika karia moja, hamna ambaye mtu anafungua geti anaingia ndani, bali tupo tumezaliwa katika maisha, unafungua mlango ndo unaingia ndani, na ukifungua mlango chumba hicho hicho madumu hapo hapo, kibatari sijui jiko lipo hapo, tumeishi katika mazingira hayo. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu, siwezi kusema kufuru kusema da maisha amenikuza na nikayapenda na nimeyapenda kwa sababu sio kama nataka tu niishi maisha hayo, kwa sababu sina kipato na siwezi kujishow off kwa sababu ni uongo, na mimi watu wanajua ninavyoishi maisha yangu. Siwezi kujishow off kwenye vyombo vya habari kwamba mimi namiliki nini, mimi namiliki nini. Unajua mimi ni mtoto wa mama ntilie, walikula wewe makoko tuachie. Kwa hiyo mimi naishi na jelo, wewe una buku, afu tunaishi wote. So unajua yeah, of course.
Okay. Yeah. Niambie Billnass kuna baadhi ya line kwenye ngoma yake alishia kusema ashawahi kushare kitanda kimoja na masista ni kwa sababu ya ile bad life.
Yeah.
Ushakutana na ile bad life, labda tufahamu kwa upande wako kuna maisha gani ushawahi kuyapitia magumu, unasema yo, hii ni memory history ambayo nitatembea nayo?
Mimi bwana, maisha unajua kila mtu ana sag, wanasema
Thug life.
sag life, sio? Kwa hiyo kila mtu ana sacrifice alivyotoka yeye huko nyuma anajua. Unajua unaweza kwa mfano mimi nakuja kuzungumzia wewe Paki kwamba mimi na shida. Sijui labda mavazi tu amekubeba, lakini una shida kuliko mimi hapa. Unajua kwa kikubwa tu kuheshimiana na kuishi, ujui mwenzio anaishi anafikiria nini. Mfano mimi na atho zangu nyuma na sag zangu nyuma huko nimesha baranganya baranganya sana, nishabaruza sana. Kwa hiyo kusema kwamba mimi sijui nimeishi hayo maisha ambayo kama anavyozungumzia nani Billnass mstari, lazima hivyo vitu unakutana navyo, ila kuvizungumzia vingine vyote utashindwa kuvizungumza kwa sababu vitu vingine ukizungumza mwingine anaona kama una mchallenge, sio? Lakini mimi nisharara nje, yani amini kwetu mimi mama yangu ana upendo sana na watu. Kwetu chumba sebule, chumba kingine, sio? Vimejaa. Kwa hiyo mimi na mama watoto wa nyumba ile na nyumba ile na nyumba ile. Tunatakiwa mlale, tunalala, tunawekewa mkeka nje, tuna nje mzee, tunalala. Mvua sometimes ikinyesha tunachukunja mkeka ule. Mvua unajua inanyesha bati silipo hivi. Mvua zinanyesha hapo.
Yeah.
Ule mkeka mnaweka kwa hapa ili yani maji yanapiga barabara kwa chini. Yani simsiloane mpaka asubuhi.
Sio mpaka
Kwa hiyo tushaishi maisha hayo, yani maisha mengine siwezi kuzungumza, tushaishi maisha mpaka ya mabaya zaidi, labda tu nizungumze. Mimi nilikuwa na rafiki yangu, babake alikuwa mlevi sana. Akipata hela babake arudi nyumbani. Afu huyo ni mshikaji wangu sana. Mimi mdogo chali.
Oh yeah.
Akipata hela ule mzee arudi nyumbani. Sasa mshikaji wangu nikiwa naye maskani, naona mshikaji katika stori zetu tukipigana story, naona mshikaji kama anipi ushirikiano, anakuwa unaweza kuongea katika Mwisho wa siku akavumilia swala, akaja kuniambia, nikamwambia subiri. Mimi babu nishoku kumkaba huyo mzee. Siku nikakuta muda mshahara bana leo nini siku fulani. Yule mzee nilimkaba, huwezi amini baki.
Okay.
Usiku nilimkaba mtu, nilimsukuma yule mzee bonge ajitu kama mimi mdogo mdogo, nikamziba usoni. Mimi kantoa yule mzee kanileta kama cheni hapa, kanileta hapa. Mimi nikamkamata kwenye ukuta nikamgongeza kwenye ukuta.
Oh yeah.
Mzee akazima, tukamlalia juu. Tukamsearch nikachukua hela.
Mapema.
Kimundo na kumbe nilichukua kama 52,000 sina ngapi sijui. Mzee alikuwa anapokea kama 300,000. Maana hela yote kashai.
Ashapiga kinywaji.
Nikachukua hela nikampa dogo shilingi, katika ile nakumbuka nilimpa kama shilingi 30,000. Nyingine nikaitia ndichi mimi, yule mzee akatia biti mtaani.
Jua aloniibia nani, shajua na utafuta watoto, kumbe uongo. Ndio mimi mara ya kwanza kupajua Mbagala, nikahamia Mbagala kwa shemeji yangu, nikakaa zaidi ya mwezi. Yule dogo mwisho wa siku ananiambia bwana Baga rudi bwana, mbona hamna fresh tu, mzee hajajua wala nini. Kwa hiyo tumeishi katika maisha ya utundu na ujinga. Unajua sasa hizi tushakuwa mabuda hivi, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Unajua vituo utuoni tumekaa kwa sababu ya ujinga wetu, kuto kusikiliza wazee wetu. Ndio maana hata hatujasoma, tulikuwa naona shuleni baridi, kuna umande, tumekimbia na vitu kama hivyo, hatujasikiliza hekima za wazazi wetu, unajua. Ndio maana kama mpaka hivyo tunaanza kuwaso. Yeah.
Ushakujutia kwa nini ulishakaba, labda kwa sababu ya upendo wako ulifanya vile, lakini baadaye ushakukaa na kuwaza ukasema kwa nini nilikaba?
Mimi ndio maana nakwambia mimi nimeishi maisha ya mimi nina huruma sana. Wanaoishi na mimi wanajua. Mimi nimekaa geto kwangu hapa na washikaji kibao, yani mimi nipo tayari nalale chini, washikaji walale juu ya kitanda. Na pia katika geto kwangu napokaa nipo tayari, mshikaji ana demu wake, ana lodge, anakuja anamweka kwenye kitanda, anakaa juu, mimi nalala chini. Au akimaliza mambo yake kama saa 9 nampigia vipi baridi, narudi nalala. Kwa hiyo huruma, sijui tuseme ujinga, siwezi kuzungumzia kitu kingine cha, kwa sababu nikuzungumzia hisia. Mimi na hiyo ilikuwa ni upendo. Na upendo mimi mpaka kuna girlfriend wangu siwezi kumtaja kwa sababu utakuwa yupo ni kwenye kari ya sanaa. Alikuwa anatumia simu nini zikipindi zinaitwa Samsung nini? Note 3 kama unakumbuka.
Long time.
Mimi natumia na simu hiyo, kipindi simu zimeingia, anatumia zile za Mchina. Kumbuka piga picha zile kwacha. Kwacha. Yeye kila siku analalamika ile simu ina beti, sio inajaa memory. Mimi babu niishie kufanya unyama, yani nimewatuma wanangu kufanya unyama. Nikachukua ile simu kimbia, nikamwambia ukichukua hii simu babu, ukilainiwa ukamatwa na si unafungwa si unajua.
Unafungwa nini?
Mimi nikachukua simu yangu nikampa demu wangu. Mimi ile nikaishi nayo. Pindi demu wangu namkabidhi ile simu mpaka alikuwa analia. Kimilio simu hizo ukitaja si unazungumzia nini? Kwa hiyo mimi nimefanya ujinga mwingi sana. Kwa hiyo yani ndio maana nasema hamna mtu asiokuwa na historia. Mtu kama hana historia labda mfu. Wewe mwenyewe una historia.
Nyingi sana.
Labda haya madude ndio hayana historia, ila historia yake haya madude yamemfuata Baga, kuna watu kibao wameongea humu.
Yamemfuata Baga.
Kwa hiyo kila kitu kina story.
Okay, yeah. Kina historia yake.
Na hakuna story iliyokuwa imenyoka nyingine bad story kabisa, unajua.
Yeah.
Kwa hiyo ndio hivyo yani mzee wa kazi. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwanza wazima, tunaona hivyo na vitu kama hivyo.
Yeah. Okay. Sawa. Uzungumzia swala la marafiki wengi sana ushakuwa nao kwenye maisha yako. Nikarudi nyuma miaka kadhaa nyuma 2007 na 8, ulikuwa na mwanao na mlikuwa mnafanya kazi pamoja Kitale. Nao mawasiliano alo alo ni vipi kuhusiana na kazi ama maisha mengine ya kawaida, bado mna story?
Mimi nafikiri ni ugumu wa mambo na majukumu. Kwa sababu mshikaji sasa hivi ana majukumu, afu pia area tunakaa mbali, yeye anakaa nafikiri Kigamboni, mimi nakaa round Magomeni bana. Unajua, kwa hiyo kuna umbali, afu pia yeye ana ubizi wa vitu vingine vingi na mimi na ubizi wa vitu vingine vingi. Kwa hiyo tukikutana yeye sometime, bro, kashuka hivyo bana vipi na mimi bro vipi, hivyo tunamisiana. Lakini hakunaga alo alo, unajua siwezi kumlaumu au siwezi kumlaumu mtu mwingine kwa sababu nilikuwa na marafiki zaidi yao wengi zaidi mpaka ndugu wengine hatupigiani sehemu kwa sababu ubizi wa maisha.
Yeah.
Kwa hiyo mshikaji yupo na tusijui sasa hivi yupo katika hali gani, lakini na imani ni mzima. Kama angekuwa na tatizo ningelipata, kwa sababu yani kama ndugu yangu alikuwa, kwa sababu mimi sometimes tunatoka kwa chuzi tunaenda enzi za jumba la dhahabu rangi ya chungwa hiyo.
Long time.
Yeah, big time. Yani mimi natoka pale kwa chuzi ndo tunaso tunatembea kwa miguu mpaka home kwetu. Mama kapika tunakula, kama hamna tunaenda kwao kwa bi mkubwa wake alikuwa anakaa Mwananyamala chini. Tunakula. Kwa hiyo alikuwa kama ndugu, unajua maisha yalikuwa poa hivyo. Kwa hiyo wingi wa maisha na majukumu, mtu mambo yanaenda anajitenga tu wenyewe, unajua zile.
Yeah.
Yeah, vitu kama hivyo mzee wa kazi.
Idea ya kazi inomfanya ana run town hapa, wengi wanasema chimbuko lilianzia kwako, wewe ndo ulimpa ile njia ya kuigiza vile ule uteja fulani, baadaye kuigiza usela ununda. Ni kwa nini ilikuwa ni rahisi ukasema acha ubaki nayo ufanye?
Unajua watu wanashindwa kuelewa. Hizi sanaa tunazozifanya hizi ni maisha ambayo yapo yametuzunguluka. Sio? Nikisema maisha yametuzunguluka ni maisha ya kila siku yanayoishi. Mfano tukizungumzia unasema labda mimi mteja ndo staili yangu. No, sio staili yako. Ni maisha ya watu wanayopitia changamoto ngumu ambayo sisi tunayafanya kufundisha kama hichi kibaya hichi kizuri. Kwa hiyo mimi zamani kabisa nilikuwa naangalia namwangalia kina Swebe au Kimbindio, unajua nilikuwa nawapenda sana. Na wao kina Swebe walikuwa wanacheza kama wauni wauni hivi, machizi boti, mara machizi, unajua zile kina mablo ndio kwa nawapenda kina Seki. Kwa hiyo mimi baadaye Mimi kwa cheza cheza mpira, baadaye kwenda kwa Chuzi, ikaenda enda. Mimi nimekwambia mimi nimekulia na mateja, yani mimi nimekaa na machisiboti wale, unajua. Kwa mimi naona mteja kabisa anajua mpaka chini, anajikuna basi zile nawaangalia. Mimi bi mkubwa sasa, waondoke hapa, wakakae kule, waondoke, unajua. Kwa sababu alikuwa anakaa sana kwa bi mkubwa wangu, sababu bi mkubwa akipika na wapa, unajua.
Yeah.
Kaeni kule basi, kaeni kule. Ila mimi napenda ndo mpaka mama anasema utakufuta unga wewe, kwa sababu nakaa nao. Ile staili nikaichukua nikaipeleka Kimilio, sifahamiane naye. Chuzi akanipa series ya kitambo sana. Nazungumzia si miaka 18, si 19 huko.
Way back.
Mdogo nilikuwa of course. Kwa hiyo ndio nikaenda pale nikacheza mchezo mmoja tu rangi ya chungwa. Ndio nikawa mteja ile, yani watu ile unajua mteja tiki likiti. Kipindi hiyo sio TBC, TVT.
T T T.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Mpaka wale wakurugenzi wa TVT wakasema, wakamuita Chuzi, wewe kwa nini? Sababu ile serikali hawataki huko, kwa nini unahamasisha unachezesha wateja kweli? Ambaye mtoto sio mteja, mlete. Siku nimeenda pale, Chuzi ambia twende.
Yeah.
Na mimi kuna kuvaa of course, nashukuru Mwenyezi Mungu. Mimi kula sipendi ila kuvaa na baluza.
Safi.
So unajua nimevaa nimeenda pale, wakanikumbatia pale kuna unajua, unajua. Kwa hiyo baada ya hapo ikaja mchezo wa Jumba la Dhahabu.
Sawa.
Nikawa nafanya vile, ndio nikaja rangi ya chungwa mwishoni akaja mshikaji wangu KITALE. Kuja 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 kuja. Baadaye bana baga hizi nini, yeye alikuwa anacheza anachekesha. Unajua KITALE alikuwa anachekesha kuchekesha kwake kama kina Max vile, alikuwa mbaya sana.
Yeah. Alikuwa comedy yule.
Yeah, alikuwa mbaya sana KITALE. Kuna kuchekesha chekesha zile miausha miausha.
Eh.
Kwa hiyo mwisho siku sasa, bana mimi nataka nipite humu. Poa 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 poa. Kwa hiyo akapita nao. Mimi zamani waliniita watu, sijajiita mimi, walikuwa wananitaga Baga rais wa mateja.
Yeah man.
Sijajiita. Sawa, Mwananyamala ile yote ile tandao, rais wa mateja huyo eh. Kwa sababu sisi ndo anatuwakilisha kwenye TV huyo eh. Sometimes mpaka mateja mtaani wanaambia babu, sikia mwanangu, zungumzia kitu fulani fulani fulani, mpaka maneno yakawa wananipa, unajua. Kwa hiyo ikaendaenda, mshikaji akaja, sisemi kama kanigeza naye, kwa sababu naye KITALE kaishi katika karia hiyo hiyo. Kwa hiyo naye kaja akalimisha kwa mpango wake.
Yeah man.
Sasa nikaona mshikaji wote tupo tu, hatuwezi kufanya kitu kimoja. Mimi msanii nabadilika.
Yeah man.
Kwa hiyo nikabadilika, nikaja kwenye uchizi boti huko. Nikaja nikafumua huku likawa tondoke.
Kaenda wonders.
Kwa hiyo huko tena watoto wengine wanakuja hivyo ndo maisha yanaenda.
Vijana wanakuja.
Kwa hiyo maisha ndo yanaenda, unajua.
Lakini wanapatia patia.
Siwezi kusema wanapatia wanakosea, kwa sababu mimi naweza nikasema wanapatia, wanajua mashabiki zao. Wanajua vizuri, wanajua mashabiki zao. Kwa hiyo hakuna mtu mwenye staili yake akasema mimi ndo staili yangu hii. Staili yako labda ukisema wewe Ruga unaongea kama Mzee Senga. Yeye ni muasisi tu, lakini ile pele kitu kipo Wanyakyusa wanaongea vile lugha.
Yeah, vile, yeah man.
Ukisema unaongea Kisambaa ipo hivyo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo maisha hamna msindo staili yangu, ndio maana ukiamua kupita ukifanya ila unatakiwa ufanye zaidi. KITALE alifanya, mimi nimefanya, akaja akafanya zaidi, akaongeza na vitu vingine akaondoka.
Lakini katika ufanyaji wako sijaona kuna namna yoyote ya wewe labda kujiwekea alama, kuwa na matattoos, kuvaa pensi na mabuti makubwa, let's say, kutembea na mapanga. Why yani wewe inakuwa ni normal na wengine inakuwa ni hivyo, au unasema wao ni wanazidisha creativity?
Labda nakupa mfano mdogo. Mimi sanaa na sijaisomea, ila Mwenyezi Mungu amenipa tu kipaji na naona nafanya na talent hiyo. Unajua kuna muuni. Sawa? Kuna muuni. Muuni unajua kwanza sio mchafu. Unajua vizuri. Kwanza waelewe watu. Muuni cha kwanza, muuni sio mchafu. Muuni tu anakupa ila itikeli, ana discipline, afu mkweli kuongea, ukienda yuma yeye anakuweka hivi. Anapenda, anacare, unaelewa vizuri. Alafu kuna bandit. Yaani banditi wale maharamia. Ndio wapo, ndio watoto sasa hivi wanaigiza maguu yamechanika chanika, wamejichora chora matatu usoni, manywele wachafu, misela. Panga anatembea nalo hapa mpaka Kariakoo atumii. Yaani sasa panga ulitembea nalo mpaka Kariakoo utumii, halina damu. We msela, we chizi.
Au mabandits.
Alafu kwa sababu kuna wengine sio waagizi usela. Unajua usela sio mchafu au sio kuvaa vinguo vichupi vinini. We chizi, kwa sababu hamna msela wa hivyo. Naturally mimi nakwambia. Kama unabisha tutembee mimi na wewe hapa paki, twende mpaka tuseme mpaka Manzese, si ndio kuna wasela hapa? Au twende Tandale hapa kwangu, tuna wasela nyuma hapa. Tutembee, kama utakuta msela nguo imechanika, sio imekaa hivi, sio ni alafu mimi msela, alafu anapanga anatembea hivi. Hakuna.